Aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahari. Wajhu ni uso. Sasa wajhu nahari ni mwanzo wa siku, siku inapoanza. Na hakumaanisha mwanzo wa siku kwamba waitizame siku leo lini, Jumatatu, asubuhi ya Jumatatu. Hapana, wana mishani yao ilikuwa ina mwanzo wa utekelezwaji wake. Kwa hiyo waumini wafuasi wanaambiwa kama kutakuja aya mpya, Muhammad atawasomea wafuasi wake. Ikishuka tu hiyo aya, na nyinyi jidaini kuikubali, kuifahamu, mjumuike pamoja na waumini kusema hii aya tumeikubali, tumeiamini. Kama hamnifahamu mnambie, msije mkanambia tena nirudie. Dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu alipoanza kazi ilipingwa. Alipata upinzani kwa watu wake wa nyumbani Makureishi, na alipata upinzani kwa watu hawa wa dini nyingine. Walimjua huyu ndo mtume mwenyewe, lakini wao hawakuwa tayari kumkubali. Wangemkubali wao sasa wangekuwa wafuasi, yeye ndo kiongozi. Hawakutaka kufanya hivyo. Kwa hiyo kapambana na ushindani au upinzani wa ndani na Waarabu wenziwe, Makureshi wenziwe. Lakini pia mtume huyu alikuwa ana upinzani na hawa watu wa dini nyingine, hawakumkubali pia. Sasa kasi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ya juu kabisa. Anapata watu kila siku wanakubalika, kwa sababu mtu mwenye moyo ulio salama akisema maneno yaliyonyooka yanafahamika. Mtu aliye salama anayafahamu tu, anajua haki iko hapa. Sasa hii kasi ya kukubalika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwao ilikuwa haipendezi. Watambomoa vipi? Hizi ni mbinu wamekaa wakapanga, tutambomoa kwa njia hii. Wanaomkubali Muhammad wengi wao ni wajinga, hawana elimu. Nyinyi watu wa kitabu si wapumbavu, mna elimu. Tumieni mbinu kuwazubaisha hawa wajinga wanaomkubali, muwatie tafrani, wachanganyikiwe, ili waache kumfuata. Kampeni yao ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asipate wafuasi tu, watu wampitie mbali, wamkatae. Sasa hichi kinachozungumzwa hapa ni moja kati ya mbinu walizofanya. Mmenifahamu vizuri eh? Moja katika mbinu nyingi walizofanya watu wa kitabu kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha wanamzuilia asipate wafuasi wengi. Kwa hiyo watu wa dini nyingine waliwaambia waumini wao misikitini wao, nyumba zao za ibada, viongozi wanawaambia wafuasi, aminini, aminu, aminini. Nini? Bima unzila ala alladhina amanu, aminini kile kitakachoteremshwa wakiteremshiwa hawa waumini wafuasi wa Muhammad. Wakiletewa kitu kipya, wameteremshiwa aya, mtume wao kawaagiza jambo, mwanzo changanyikeni nao, mjidai mmekikubali, mmeamini. Kwa hiyo mwanzo wakuja kwa kitu wakishangilie, wakipokee, lakini wakfuru akhirahu, halafu baadaye mwisho wake kikataeni kile mlichokikubali mwanzo, mwishowe kikataeni. Sepeni, tumekosea, tumekwenda mchomo, hichi kitu kumbe hakiko sawa, tunakikataa. Sasa kwa sababu wafuasi wa Muhammad wengi ni wajinga na wanakufahamuni nyinyi ni watu wenye dini zamani, werevu, mnajua mambo ya wahi, hawa wafuasi wake watachanganyikiwa, Watajiuliza maswali mara mbili mbili, waseme hawa watu wa kitabu hichi kitu mwanzo hawakukitazama vizuri, wakakikubali wakakipokea, lakini sasa hivi walivyokuja kuona kasoro zake, kwa sababu wao wanajua, wameona hakifai, kwa hiyo na sisi bora tuachane nacho. Ukiingia alafu ukatoka, wale ambao uliingia kwao wakakupokea, utakapotoka hawatokaa hivi hivi, utakuwa umeshawapa maswali ya kujiuliza. Mmefahamu vizuri? Yaani hata njiwa mgeni akija nyumbani, njiwa wako unawakirimu vizuri, wanapata chakula cha thamani kwa wakati wanakula, mgeni naye huhamia. Lakini ikifika siku yule mgeni aliyehamia akatoroka, anapata washabiki pale pale, anaondoka nao. Kwa mfano, natoa mfano. Mpaka hapo mmenifahamu? Sio mnatikisa vichwa, semeni kama hamjafahamu. Tunafunzwa mbinu za kipropaganda wanazotumia hawa watu wa kitabu, nyingi mno, tumetoka nazo nyingi huko, lakini na hii ni mojawapo. Waqala taifatun min ahli alkitabi, kuna timu fulani ya watu wa kitabu walisema kuwaambia waumini wao, aminu billadhi, hili ndo agizo walilosema kuwaambia wafuasi wao, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, na nyinyi kiaminini watakachoteremshiwa waumini. Alladhina amanu wanajulikana ni atba'u Muhammadin, wafuasi wa Muhammad. Wakiletewa kitu kipya mkikisikia, changanyikeni nao katika kukikubali na kukiamini, lakini sio moyoni, muwaonyeshe tu kwamba na sisi tumekikubali hichi kitu, kimenyooka. Wajha nahari, mwanzo wakuja tu hicho kitu kikubalini. Wakfuru akhirahu, lakini mwisho wake kikufuruni. Tokeni, waachieni wenyewe, kikataeni. Kikubalini mwanzo, alafu mwisho kikataeni. Ni maagizo wanapewa. Kwa nini tufanye hivyo? Lengo la kufanya hivyo, la'allahum yarji'un, mkiwachanganya kama hivi watatoka kwenye dini hawa, wataachana naye, wasema hawa wasingetoka ila wameona mapungufu kwenye hii dini tuliyoikubali, sababu hawa watu ni wastaarabu, watu wasomi, wana dini siku nyingi, kwa hiyo wanafahamu mambo ya dini, mambo ya wahai na kila kitu. Kwa hiyo mkiingia mkitoka mtawachanganya na wao, wengi watatoka hawa. Mmeifahamu? Wamesema viongozi wa dini ya watu wa kitabu, waliowaambia ni waumini wao au wafuasi wao, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini kitakachoteremshwa kwa Waislamu. Wakishushiwa kitu kishangilieni, jidaini kukikubali. Wajha nahari, mwanzo kikija tu jidaini kukikubali. Wakfuru akhirahu, baadaye kikataeni. Kama mlivyoingia kwa wingi kukikubali, tokeni kwa wingi hivyo hivyo, muwachanganye tu hawa watu, laallahum yarjiun, ili warudi huko walikoelekea, waone siko, warudi. Kama wataenda kwenye dini zao za masanamu sawa, wakiamua waende wapi sawa, lakini warudi waone hichi kitu kumbe sicho. Ndo maana hawa jamaa wataalamu wamekikataa, wameona kuna matatizo. Ni kampeni hiyo, na hizo ndo propaganda. Halafu agizo wakatoa hawa viongozi, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, sio kwamba tunakwambieni muamini wanachoteremshiwa mkipokee nyoyoni, hapana. Kiimani hasa msishabikie imani kwa yoyote katika watu hawa Waislamu, illa liman tabi'a dinakum, imani zenu muamini watu wa dini yenu tu. Wala tu'minu, wala msimuamini yoyote katika watu wanaohubiri dini, Hata mkivutiwa na kauli zao na vitendo vyao na tabia zao, musimuamini yoyote ila isipokuwa liman tabia dinakum, awe ni mfuasi wa dini yenu. Mnamwamini mtu kiongozi, mnamsikiliza mtu mhubiri aliye kwenye dini yenu tu. Hizo ndo propaganda zao. Hizi ndo nukuu Allah ananukuu maneno yaliyosemwa na viumbe wake hao watu wa kitabu. Maneno yaliyofuata ni kauli ya Allah mwenyewe kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia neno qul. Hiyo ni amri ya Allah, anamwamrisha mtume wake. Qul, sema ewe Muhammad, innal huda, hakika ya uongofu, hudallahi, ni ule uongofu uliotoka kwa Allah. Kama utatunukulia maneno yaliyo kwenye Taurati, Taurati tunaikubali ni kitabu cha Allah, haina matatizo, haina kasoro. Kama utanukuu maneno ya Injili, Injili ni kitabu halali cha Allah. Kama utanukuu maneno sahihi yaliyosema Musa, kama alivyosema Musa, hatuna upingamizi na Musa. Au utanukuu maneno ya Isa, hatuna pingamizi na maneno ya Isa. Tumepita kwenye Suratul Baqara, tushasoma habari hizi. Hatukipingi chochote kilichoko kwenye Taurati, Injili, Zaburi na Furqan, wala hatumkatai yoyote katika mitume halali walioletewa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Lakini muna maneno ya dini hizi za watu wa kitabu, sio ya Taurati, sio ya Injili, sio ya Zaburi, wala si maneno ya Musa, wala sio ya Isa, wala sio ya Daudi. Maneno ya watu kama hawa yameingizwa kwenye vitabu, wanaosoma wanaona, wanasema wanasoma neno la Bwana, kumbe Bwana wenyewe ndo huyu mtu tu wa kawaida kaingiza na ya kwake. Sasa Allah akamwambia mtume wake, ni aya hii isomwe kwa hao wafuasi wa mtume. Qul, sema ewe Muhammad, uwaambie watu, haki haipingwi kwa sababu anaisema fulani, mtu mkubwa sana, mtu maarufu sana, ana wafuasi wengi, ana utajiri mkubwa, ana hivi. Haipimwi hivyo haki. Innal huda, hakika ya uongofu wa kweli, hudallahi, ni ule uongofu uliotoka kwa Allah. Ukijiridhisha mahala ulipochukua kauli fulani, agizo fulani, ni kwenye kitabu cha Allah, hicho ni cha kweli na huwezi kukipinga. Kwa hiyo hayo ni maneno yanaitwa jumlatu itaradhia. Panazungumzwa habari fulani, halafu ikapachikwa habari nyingine katikati ya mazungumzo fulani. Waambie muongozo wa kweli ni ule unaotoka kwa Allah. Kwa hiyo anayetaka kuongoka awe makini kuchuja, kubagua, kuchagua hichi sahihi, hichi na walaki nacho. Muongozo wa kweli ni ule unaotoka kwa Allah. Halafu Allah akasema an yu'ta ahadun mithla ma utitum, pingamizi zote hizi mnazofanya nyinyi watu wa kitabu, mipango yote hii na mikakati ya propaganda mnayoiendesha kuwapoteza watu wasiujue ukweli, waachane nao, sababu yake ni nini? Faida gani mtapata? Munafanya haya kwa ajili gani? An yu'ta ahadun, tatizo ni kupewa mtu mmoja. Hiyo an yu'ta ahadun, munafanya haya kwa sababu ya kupewa mtu mmoja. Mithla ma utitum, kitu mfano wa mlichopewa nyinyi. Mnapingana na Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Mnajua Allah yupo na anatoa mitume. Hamkukubali huu utume kwa sababu kapewa Mwarabu tu. Si tunasema mara nyingi walitegemea, walikuwa wanajua anakuja mtume na walikuwa wanamsubiri. Alipokuja wakaona kumbe kateuliwa kwa hawa jamaa, ndo wakampinga.
Hasa mnampinga mtu kwa sababu kapewa neema mfano wa mliopewa nyinyi. Kama utume, mbona kwenu Banu Israili washakuja mitume wengi? Kama kitabu, mbona kwenu Banu Israili mmeshashushiwa vitabu vingi? Hamkuvitendea haki na mitume hamkuwatendea haki. Mteuzi wa mitume na mwenye kushusha wahai kaamua apeleke huku kazi yake itakakotendewa haki. Sasa nyinyi chuki zote hizi ni kwa sababu kuna mtu mmoja kapewa neema mfano ya mliopewa nyinyi, ndo mnamuonea choyo. Imefahamika? Ndo mnamhusudi. An yu'ta ahadun, tatizo ni kupewa mtu mmoja, mithla ma utitum, neema mfano wa muliopewa nyinyi, ndo hamkutaka neema hii apewe huyo. Tatizo ndo hili tu. Mmenifahamu mpaka hapo? Nasogea mbele, halafu mzee saa nyuma bado hamjaona ndani. Ay yu'ta ahadun, tatizo ni kupewa tu mtu mmoja, mithla ma utitum, kitu mfano wa mlichopewa nyinyi. Kwa hiyo kutokuridhika kwenu ndo mfanye vitimbi vyote hivi. Au yuhajukum inda rabbikum, au tatizo jengine labda kwa njama zenu na ujanja wenu ndo mnakwepa asije akajenga hoja mbele ya Mola wenu. Hivi vitimbi vyote mnavyofanya mnatengeneza mazingira ya kupoteza ushahidi. Mtakapokuja kusomewa kesi yenu siku ya Kiyama, mpate njia ya kutokea. Huyu mliyempinga msimpe point ya kuja kujenga hoja mbele ya Mola wenu kwamba nilikwenda nikawafikishia ujumbe, wakaufahamu, wakaukubali, halafu wakaukataa. Kwa hiyo wanajua kosa la kumuasi mtume halali ni kubwa, litawagharimu. Kwa hiyo wanatengeneza ushahidi wa kimazingira ije ionekane, sisi tuliona huyu mtume wenyewe siye yule uloutuahidi utamtuma, tulikuwa tunamsubiri, lakini huyu tuliona siye. Kwa hiyo ndo mnakwepa asije akakutoleeni hoja mbele ya Mola wenu kwamba mlimtambua ndiye mtume alafu mkampinga. Yani ndo vitimbi vyote hivi mnafanya kwa sababu hizo. Maswali anauliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaulizwa viumbe Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Halafu Allah akaendelea kusema, kumwambia mtume wake, qul, sema uwaambie, sema Muhammad uwaambie watu wa kitabu na watu wengineo katika wafuasi wako, innal fadla biyadillahi, fadla iko kwenye milki ya Allah, ameimiliki mkononi mwake. Fadla si mnajua ofa hizi anazotoa, huyu kampa utume, huyu kampa elimu, huyu kampa hichi, kampa ufalme, vyote anamiliki Allah. Kwa hiyo humpa kwa fadhila zake anayemtaka. Huyu akampa hichi, huyu akampa hichi, huyu akampa hichi. Haya yaliyojiri munayoyachukia ni maamuzi ya Allah, na Allah anasema la yusalu amma yafalu, yeye hahojiwi kwenye kazi zake anavyofanya. Nani atamhoji? Nani atamshtaki Allah? Haulizwi, hahojiwi kwenye anayoyafanya, anafanya kwa maamuzi yake. Wahum yusalun, watu ndo watahojiwa. Kwa nini umefanya hivi na uliambiwa usifanye? Kwa nini hukufanya hichi na umeamrishwa ufanye? Watu watahojiwa, lakini nani atamhoji Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo mtume anaambiwa qul, sema uambie, innal fadla, hakika ya hizi fadla, ofa hizi anazotoa Allah, biyadillahi, amezimiliki Allah mkononi mwake. Yutihi man yasha, Allah fadhila zake humpa anayemtaka. Akisema huyu nampa ufalme, ndo atakuwa mfalme hata kama mtamchukia. Akisema huyu nampa utume, ndo kamteua awe mtume hata kama hamkutaka. Akisema huyu nampa mali namkunjulia, hata kama hamkupenda, lakini ndo keshapewa. Fadhila amezimiliki Allah subhanahu wa ta'ala, na huwa anampa anayemtaka katika waja wake. Wallahu wasi'un, Allah ni mpatifu, ana vingi, ni mkunjufu wa kipato.
Alimun, na huwa anafanya mambo yake kwa taaluma, sio kwa kubahatisha, sukuma twende. Allah ana ilmu, anafanya mambo yake kitaalamu, anafanya kwa ilmu. Yakhtasu birahmatihi man yashau. Ikhtisas ni kama vile tunavyosema specialization. Kitu hichi kimewekwa specially kwa fulani. Kwa hiyo Allah yakhtasu, huteua, akafanya hiyo fadhila yake kiaina ya pekee makhsusi, akampa anayemtaka. Yakhtasu birahmatihi, kwa rehema zake Allah humtunukia, humpa man yashau, anayemtaka. Hichi kitu ninampa fulani, cheo hiki nampa fulani, nafasi hii nimemteua fulani. Kama hiyo mambo ya utume na hayo mengineyo. Allah neema zake na rehema zake kamiliki mwenyewe, huwa anamchagua mahsusi anayetaka kumpa katika waja wake. Ndio hiyo yakhtasu, huteua Allah mwenyewe birahmatihi, kwa rehema zake, man yashau, anayemtaka. Sasa kama huyu katakiwa na Allah, wewe unachukiwa, chuki yako itasaidia nini na utapata faida gani? Sikupenda mie apewe huyu, hukupenda wewe, lakini aliyetoa yeye ndo kapenda ampe aliyempa. Tumesoma hapa katika darsa za nyuma hadithi, tena ni hadithul qudsi, ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, kamsikia Mtume akisema maneno aliyopewa na Mola wake. Mtume amesema, inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba abdan, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu anapompenda mja katika waja wake, daa Jibril, humwita Jibril. Jibril anaitwa kwa sababu ya wadhifa wake, naye ana dhamana, cheo cha karibu na Allah kwa utendaji wake. Kwa hiyo huwa anaitwa kwa mambo yanayohitajika yanayohusiana na utawala kwenye ufalme wa Allah, ndo dhamana yake Jibril. Kwa hiyo Allah huwa anapompenda mtu katika waliopo duniani humwita Jibril. Wayaqulu lahu, akamwambia, ya Jibril, ewe Jibril, inni uhibbu fulanan faahibbahu, mimi fulani ninampenda sana, nataka na wewe umpende. Yani Jibril lazima awe upande wa Allah, hawezi kuwa tofauti. Umefahamiana? Ninampenda fulani na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, papo hapo Jibril humpenda huyo anayependwa na Allah. Haishii kumpenda yeye kwa wadhifa wake na kwa sababu kapewa ilo agizo. Thumma yunadi fi ahli samai, alafu Jibrili hutoa tangazo mbinguni. Mbinguni kuna ulimwengu wa malaika na yeye ndo kiongozi wa malaika wote. Kwa hiyo anashusha agizo hilo kwa malaika wote. Jibril anatoa tangazo mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, enyi viumbe wa mbinguni, mnatangaziwa kwamba Allah anampenda fulani, mnatakiwa na nyinyi nyote mumpende. Fayuhibbunahu ahlu samai, viumbe wa mbinguni wanampenda huyo anayependwa na Allah. Hawawezi kwenda kinyume na Allah hao. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hiyo huyo anayependwa na Allah atapendwa na viumbe wa mbinguni wote. Thumma tudau almahabba ila ahli al-ardi fayuhibbunahu ahlu al-ardi jamia. Halafu yale mapenzi anayopenda Allah, Jibril na malaika wote yanashushwa ardhini. Viumbe wote wa ardhini walio upande wa Allah automatically watampenda huyo mtu anayependwa na Allah. Sio viumbe wote wa ardhini, binadamu wote na majini, walio upande wa Allah wanakuwa pamoja na Allah mwenyewe na malaika wake. Yanaingia tu mapenzi, wanampenda huyo mtu ambaye kwa Allah anapendeza. Lakini wako vichwa ngumu watakaomchukia kwa sababu hawako upande huo, wako upande mwingine wa upinzani. Na vivyo hivyo, wa idha abghadha abdan, Allah anapomchukia mtu katika waja wake, daa Jibril, humwita Jibril, Wayaqulu lahu, akamwambia ya Jibril, ewe Jibril, inni ubghidhu fulanan, unajua mi fulani ninamchukia sana, kama alivyochukiwa Firaun laanatullahi alaihi, mpaka kafa na laana yake. Kajiita Mungu, kaonywa we, kabembelezwa we, hakusikia, mpaka kaangamizwa. Kwa hivyo Allah akimchukia mja wake humwambia Jibril, Jibril, mimi fulani ninamchukia, faabghidhu, nataka na wewe umchukie. Fayubghidhu Jibril, kwa hiyo Jibril humchukia huyo mtu anayechukiwa na Allah. Thumma yunadi fi ahli samai, halafu hutoa tangazo kwa viumbe wa mbinguni, inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, Allah anamchukia fulani, mnatakiwa nyote mumchukie. Fayubghidunahu ahlu samaa, viumbe wa mbinguni wanamchukia kiumbe anayechukiwa na Allah hapa ardhini. Thumma tudau albughdhu fi ahli al-ardi, halafu inawekwa ile chuki kwa viumbe waliopo ardhini. Fayubghidunahu ahli al-ardi jamia, kwa hiyo watu wa ardhini wote walio upande wa Allah automatically na wao huwa wanamchukia huyo mtu ambaye anachukiwa na Allah. Lakini atakuwa kipenzi, anapendeza kweli kweli kwa wapinzani wa Allah, ndo watampenda huyo. Basi vitu viko tofauti, umefahamiana? Sisi hatufanani binadamu na majini, tuko waumini na makafiri. Kwa hiyo wako wanaopendeza kwa Allah na wako wanaochukiza kwa Allah, wako wanaompenda Allah na wako wanaomchukia Allah. Kwa hiyo hizi timu mbili. Kwa hiyo Allah anasema hata kama kuna watu wanachukia na wanapinga maamuzi yake, yani watu wanapinga maamuzi ya Allah, Allah anasema yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah rehema zake humpa makhsusi anayemtaka yeye. Huyu ndo ninampa hii, hata kama anajua kuna watu watachukia na watapinga, lakini Allah kishaamua. Yakhtassu, anafanya takhsusi, takhasus, takhsis. Allah anampa kiumbe wake makhsusi, neema makhsusi, birahmatihi, kwa rehema zake. Wallahu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila kubwa. Ile ambayo innal fadla biyadillah wallahu dhul fadli alazim, Allah ndo aliyemiliki hiyo fadhila, tena ana fadhila kubwa. Kwa hiyo akiamua kuweka fadhila yake mahala, haogopi nitalaumiwa, watachukia wengine, watanipinga, watanisema vibaya. Kaamua neema hii ya utume ampe kiumbe wake huyu. Anajua wako hawatofurahi, watachukia na watapinga, lakini haisaidii kitu kupinga kwao. Allah ndo kaamua. Sijui nimefahamika au bado. Ziangalieni hizo aya mseme hamjafahamu wapi, ndo naendelea mbele huko. Wa min ahli alkitabi, na katika watu wa kitabu, watu wa dini ya Uyahudi na watu wa dini ya Ukristo, ndo ahlul kitabi. Wa min ahli alkitabi, na katika watu wa kitabu, man, unaweza ukamkuta ambaye in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, kama utamuamini kwa kiasi kikubwa cha mali au fedha, anakuwa ni mwaminifu, anatekeleza amana, atakurudishia mwenyewe. Wa minhum, na katika watu wa kitabu, man, unaweza ukamkuta ambaye in ta'manhu bidinarin, kama utamuamini kwa dinari moja tu, dinari pesa za huko za Arabuni, lakini kwa shilingi moja tu ya Tanzania, la yuaddihi ilaika, hakupi, hatimizi ahadi, haonyeshi uaminifu. Illa ma dumta alaihi qaima, labda umsimamie kweli kweli mpaka kwenye vyombo vya sharia, mfikishane polisi, mahakamani, ushahidi utakiwe, mpaka umshinde baada ya juhudi kubwa, ndo anaweza akakupa. Ndo hiyo, ila isipokuwa ili akupe, ma dumta alaihi qaima, umsimamie mchafyafyane kweli kweli, ndo atakupa. Dhalika, wana tabia hiyo Dhalika, tabia yao hiyo, biannahum qalu, ni kwa sababu wanasema watu wa kitabu, laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatuna lawama sisi kula mali za watu wajinga, yani sisi tunapata thawabu kabisa. Allah kapenda hilo, katuruhusu. Mijitu mijinga mishirikina hii mentality hiyo ukawa nayo wewe Muislamu, ukasema una haki ya kumdhulumu kafiri, unakosa hili hili, lawama unayo na dhambi utapata na utaadhibiwa kwa kosa hilo. Usidhulumu, hata kama unayemdhulumu yuko tofauti na wewe, usimdhulumu haki yake. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, mpeni haki yake. Wanafanya hivyo kwa sababu wana msemo wanasema, tena wenyewe wanaita ni religious terminology, ni maneno ya kidini hayo. Laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatuna kosa kudhulumu, kutumia mali za watu wajinga. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, wanazua uongo kumzulia Allah huku wanajua kuwa wanachosema ni uongo. Tulisema kuna kisa kilitokea anil Ash'ath ibn Qais. Kuna bwana mmoja anaitwa Ash'ath ibn Qais. Ash'ath ibn Qais kasimulia kisa kilichomkuta yeye mwenyewe. Anasema, kana baini wa baina rajulin min alyahudi ardun, tulikuwa tunagombania ardhi baina yangu mimi na Myahudi mmoja. Ugomvi wa shamba huu. Myahudi anasema shamba lake na huyu Mwarabu anasema shamba lake. Kila mmoja anasema ni ngilimwazo ngilimwazo. Fajahadani, akapingana na mimi, yani tukazozana, yeye anazozana na mimi kutaka umiliki wa hiyo ardhi. Faqadimtuhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, nikaenda naye kwa Mtume, yani wakapandisha shtaka lao kwa kadhi, Mtume ndo kadhi mwenyewe, nikampeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaniambia mimi, yeye ndo mlalamikaji bila shaka, analalamika, anadhulumiwa shamba lake. Sasa mlalamikaji akaulizwa kwenye mahakama hiyo, halaka bayinatun, unao uthibitisho, unayo hati miliki, una ushahidi utakaokuwa unakubalika mahakamani wa kuthibitisha ili shamba au hii mali ni yako? Qultu, nikasema, msimuliaji ndo anasema, Mtume kaniuliza unao ushahidi au uthibitisho? Qultu la, nikaambia sina. Hana waraka wowote wala hana shahidi yoyote. Qala alyahudi, qala lilyahudi, kwa sababu mlalamikaji kwenye kesi hii hana ushahidi, kadhi akamgeukia mlalamikiwa ambaye ni Myahudi. Kwa hiyo qala, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilyahudi, kumwambia yule Myahudi, ihlif, apa. Mlalamikiwa anatakiwa ale yamini tu kwa jina la Allah. Mlalamikaji kaja juu kasema, kabla mlalamikiwa hajasema, hajatekeleza alichoagizwa na mahakama, mlalamikaji kasema, qultu, nikasema, idh yahlif, akiapa huyu, ewe Mtume, akiapa, fayadhhabu bimali, ataondoka na mali yangu. Huyu kafiri kuapa yeye haoni kimeme huyu wala kigugumizi, ataapa huyu, kwa sababu hawaheshimu yamini wala hawaogopi madhara ya yamini. Ataapa halafu achukue mali yangu, itakuwaje sasa? Fa anzala Allahu, Allah akateremsha maneno yako hapo mbele kidogo, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila. Mefahamiana?
Kwa hiyo Mtume akamwambia, wewe wala usiogope, kama ataapa kweli nitampa mali, maana ndo kanuni za kisheria, lakini itakuwa yeye kachukua moto na wewe hujapoteza kitu, wala usiogope. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, katika watu wa kitabu unaweza kumkuta ambaye ukimuamini kwa mali nyingi anakuwa ni mwaminifu, atakutimizia amana, akurejeshee. Ai, maana yake minal yahudi, katika hawa Mayahudi, man, unaweza ukamkuta Myahudi ambaye idha atamanahu ala almali alkathiri, ukimuamini kumwachia au kumwekea mali nyingi akushikie, addahu ilaika, anatimiza uaminifu, atakurejeshea mwenyewe. Liamanatihi, kwa sababu ya uaminifu wake. Wako kati yao watu waaminifu, wana insafu.